Habari mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea na kazi ambazo zinakuja mezani kwetu kwa siku ya leo. Kwa kweli naomba nitoe hii barakoa ili niweze kuongea vizuri. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, kwa wale ambao ndio mara yao ya kwanza kuniona kupitia mtandao wa kijamii au Nitetee TV. Siku ya leo ninaongea nikiwa nimechangamka kidogo na furaha, japo nimefanya kazi ngumu ambayo imenipelekea kwenda kuikumbuka tuzo hii ambayo nilipewa mwaka jana kutoka kwa Shaizat Brand ambaye alinipa tuzo ambayo inasema mimi ni Risk Taker. Yani hii inanipa yani kwa kweli inaniongelea vizuri, Beautiful Fighter Famous Award. Kwa hiyo nilipata tuzo hii kutoka kwake na hii inanipa kweli msukumo wa kufanya kazi. Na leo nimefanya kazi moja ambayo kweli ni Risk Taker. Endelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho nikiwa ninakuletea hili ambalo limenifanya leo nimeifurahia tuzo yangu ya Risk Taker.
This is Miracle Chai, chai ya maajabu. Kwa hiyo ukiitumia hii utapata faida nyingi katika mwili wako. Imetengenezwa kwa matunda, mboga mboga pamoja na mitishamba. Kwa hiyo ukiitumia huna haja ya kuhangaika tena ukiwa labda unakosa haja kubwa, yani vidonda vya tumbo kwa wanaosumbuliwa. Kwa kweli hata kama pia hupendi kunywa maji, lakini hii ni zaidi ya kila kitu. Kwa kweli inasaidia sana.
Asante, hiyo ni chai yetu ambayo inafanya maajabu kwenye miili yetu ya binadamu. Inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwa na tatizo kama pressure, sukari, vidonda vya tumbo, lakini mama mjamzito ana uwezo wa kutumia chai hii na akawa salama na kazaa mtoto ambaye ni msafi kabisa bila tatizo. Ni chai ambayo inafanya maajabu kwenye miili yetu. Kama nilivyokuambia, nimeifurahia tuzo yangu ya Risk Taker siku ya leo zaidi ya siku nyingine, zaidi ya nilivyokuwa nimeipata. Ni kutokana na kesi ambayo nimekutana nayo jana katika pitapita zangu kwa mtaani. Jana nilikwenda kusuka nywele kwenye saluni ya mtaani kabisa. Na lengo na kusudi la kwenda kusukia nywele zangu hizi kwenye saluni ile ni ili niweze kuona yale ambayo nilikuwa nasikia au nilikuwa nikiambiwa kuhusiana na eneo lile ambalo kuna ile saluni ya kina mama ya kusuka nywele ambayo ni saluni ndogo sana. Basi kabla sijakwambia zaidi, hebu nikupe kipande kidogo cha kile nilichokutana nacho jana.
Naitwa Steven,
Steven, wewe unatokea wapi?
tokea Bariadi.
Bariadi. Kwa nini ulikuja mjini?
Nilikuja mjini kwa ajili na nje kifo cha mamangu na babangu walivyofariki.
Babako na mamako walivyofariki ilikuwaje? Hebu nihadithie.
Waliungulia ndani ya nyumba.
Waliungulia ndani ya nyumba. Ilikuwaje? Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda Lamadi.
Ramadi ulienda kufanya nini?
Tulikuwa tunaenda na wanafunzi wengine kuzindua mradi wa maji.
Mradi wa maji. Ulikuwa unasoma shule gani?
Kitongo.
Shule darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Ehe, hao wanafunzi mlivyoenda mlivyorudi mkakuta nini nyumbani? Na ulienda na nani?
Nenda na mdogo wangu.
Ulienda na mdogo wako. Mmezaliwa wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe ni wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Ah, okay. Wewe unakaa na huyu? Eh? Wewe umetokea wapi?
Magu.
Magu. Kwa nini ulitoka Magu?
Nilipoteza ndoo.
Ulipoteza? Hebu dogo simama basi unijibu vizuri bana. Njoo bana. Hebu simama hapo niambie. Dogo, hebu niambie kwa nini ulikuja mjini?
Nilipoteza ndoo.
Ndoo ya nyumbani. Halafu
Ndo nikaondoka.
ulikuja lini wewe mjini?
Zamani.
Zamani. Wewe ulikuwa darasa la ngapi?
La nne.
Shule gani ulikuwa unasoma?
Ya Lukunyu.
Tukurudishe kwa baba na mama? Huyo ndio mtoto ambaye leo ninasema nimeifurahia tuzo yangu ya Risk Taker baada ya kukutana naye nikakutana na changamoto ngumu ngumu sana ambazo amekuwa akipitia, lakini nyuma yake kukawa kuna vizingiti vingi sana mpaka kumpata. Mtoto huyo kama ulivyomsikia anaitwa Steven.
Steven ninaye hapa, lakini kabla sijakukutanisha naye nikuelezee kidogo zile changamoto ambazo nilizipata kwenye kumpata mtoto Steven. Nikiwa pale ninasukwa, niliomba nisuke nje ili niweze kuwa karibu na wale watoto, niweze kusikia wanaongea nini, wanajibizana nini na maisha gani wanaishi pale ambapo nilikuwa ninasukia kwa nje. Nilipewa kiti, tulikaa pale nje tukawa tunasuka. Nilitumia simu yangu kurekodi japo kwa wizi ili niangalie nini kinaendelea, lakini mwisho wa siku mtoto alisogea, nilimuita baada ya kuona mtoto huyu amekaa peke yake na watoto wenzie wakiwa wanacheza mbele yake, wengine wako bize, yeye akiwa amekaa na anahuzunika. Nilipomuita alikuja na akawa mtiifu. Kwanza alinisalimia, tofauti na watoto wenzie wale waliokuwa wanacheza naye. Nilijaribu kuwaongelesha, wengine walinitukana matusi, wengine waliniomba chakula, nilivyowaambia sina wakanitukana, lakini yeye alikuja kwa upole na akanisalimia. Nikaanza kumuuliza maswali. Wewe unalala wapi?
Hapo hotelini.
Hotelini chini, juu au kitandani? Hotelini wapi unalala?
Hapo hivi.
Kwenye nini?
Kwenye mabenchi.
Unaruhusiwaje kuingia kulala kwenye mabenchi?
Naruhusiwa na mlinzi.
Mlinzi unampa hela?
Eh. Hamna.
Anakuruhusu kuingia tu?
Eh.
Na huku mjini sasa unakula nini? Unaishije?
Naokota makopo naenda kuuza.
Unaokota makopo unaenda kuuza?
Eh.
Kwa hiyo mko wangapi ambao mnaokota makopo?
Kwa wawili.
Wawili na huyu
Eh.
dogo. Wewe unakaa na huyu? Huyo ndiyo mtoto Steven ambaye nilimuita nikaongea naye, na nilipokuwa nikiendelea kuongea naye alionyesha nia ya yeye kutaka kuondoka kule mtaani. Sasa kesho wewe unanifahamu?
Hamna.
Unifahamu?
Ndio.
Sasa leo uko tayari twende wote?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Hautaenda kunitoroka?
Hamna.
Hautaenda kuniibia?
Hapana.
Una uhakika?
Ndio.
Utaenda kuwa mtoto mzuri?
Ndio.
Alafu mimi nitaanza kukutafutia ndugu zako kidogo kidogo ukiwa unaenda shule, si ndio?
Ndio.
Uko tayari kabisa kwenda na mimi?
Ndio.
Vitu vyako vingine viko wapi?
Viko humo hotelini.
Kuna nini na nini?
Nguo na ndala.
Nguo na ndala.
Ndio.
Watoto wengine wanalalaga wapi?
Wanalala Sahara.
Sahara. Wanalala kwenye nini Sahara?
Kwenye vibanda.
Wewe hujawahi kulala Sahara?
Eh.
Basi Steven alionyesha moyo na lengo la kutoka mtaani kwenye zile shurba ambazo alikuwa akikutana nazo. Kwani kwenye makazi wanayokaa watoto wale wanaishi kwa mateso makubwa sana. Baada ya kutaka kumchukua Steven, watoto wale walitufanyia fujo kubwa sana wakisema hamtoweza kuondoka na mwenzetu. Kwa kweli, kwa sababu nilikuwa natumia simu ya mkononi kupata story nzima, sikuweza kurekodi zile fujo kwa sababu na mimi pia nilikuwa muoga. Kwani watoto walikuja wakaanza kutukana matusi. Baada ya kumchukua Steven, nikawa nimekaa naye naongea naye. Watoto wakaja kwenye ule mlango wa kile kisaluni ambacho nilikuwa nasukia nywele, wakaanza kufanya fujo ya ajabu na kutukana matusi makubwa, ambayo yale matusi kwa mtoto ambaye ni mdogo kwa kweli ni ya kushangaza na kustaajabisha. Tuliendelea kuwabembeleza wawe wapole, lakini walizidi kurusha mawe, walizidi kutukana. Basi wakasema tunamtaka mwenzetu, hamwezi kuondoka naye. Hivyo ilibidi Steven nimwambie baba nenda, lakini kabla hajaenda aliniambia mama, naenda lakini nitafanya juu chini niwatoroke nirudi. Steven aliondoka, nilimaliza kusuka nywele na akawa hajarudi. Nilisikitika, tukajaribu kutafuta watoto wengine, tukawatuma kwenda kumtafuta Steven. Katika kutafuta watoto alikuja mtoto mmoja ambaye ndiyo aliyesababisha tukastaajabu watu wote tuliokuwa mule ndani. Wewe unaitwa nani?
Elia.
Elia Steven yuko wapi?
Sijui alipo.
Si mmemchukua hapa mkamkimbiza?
Hamna.
Ilikuwaje?
Steven si walikuwa wamemchukua wakaenda naye kule kwa nani kufuata nani?
Ehe.
Na kufuata nani mabiskuti na mikate.
Alafu
Alafu mimi nikarudi kule kwa nani kwa Mose.
ehe.
Tumekaa kule kuja kurudi na kuja nani Steven hayupo.
Kwa hiyo mmeenda kumficha ili tusimchukue aende shule.
Hamna, wameenda naye hawa hapa.
Kwa hiyo ndo ameenda kumficha.
Sijui.
Hebu nikuulize, wewe unaitwa nani umesema?
Elia.
Elia nani?
Imani.
Wewe umetokea wapi?
Igoma.
Igoma. Kwa hiyo ulitokaga Igoma kuja mjini au ulitokeaga wapi?
Kwa kuja huko nikuja na Aisi.
Na Aisi kutokea wapi?
Igoma.
Kabla mjaja huko Igoma mlikuwa mnakaa wapi?
Kijijini.
Kijijini wapi?
Sipajui.
Ehe, ilikuwaje ukaja huku? Baba na mama wako wapi?
Hawapo.
Wako wapi?
Baba yupo.
Baba yuko wapi? Kijijini.
Walimchoma.
Nani alimchoma?
Wananchi.
Kwa nini walimchoma?
Alikuwa amebeba pikipiki.
Ehe.
Na alafu mama akatoroka.
Hebu nihadithie kwanza hapo kwa baba hapo. Baba alifanyaje?
Baba alibeba pikipiki akamchoma.
Wewe ukamwona wanamchoma? Walimfanyaje unakumbuka?
Kuna mtu alikuwa amepaki pikipiki.
Ehe.
Alipokuwa amepaki pikipiki, akaona ufunguo wamewacha, akachukua ile pikipiki, anaanza kukimbia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nani magari yote yakamzunguka.
Alafu ikawaje?
Wakamkamata,
Ehe.
wakamshika,
Ehe.
wakamwekea kuni, nyasi na petroli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alipokufa baba, akamfuatia mchungaji.
Walimwekea nini? Ngoja kwanza. Walimwekea nini?
Walimwekea kuni, manyasi na nani na petroli.
Eh. Ehe. Ehe. Wewe ulikuwa wapi saa hiyo?
Huko tulikuwa tumeenda kutembea na baba.
Eh. Kwa hiyo ulikuwa na baba. Kwa nini ukupiga kelele ukawaomba wamwache baba?
Amna, walimuona.
Kwa hiyo na wewe ulimwona baba akiiba. Wewe ukawa umesimama wapi?
Mimi nilikuwa nimesimama kwa nani?
Eh.
Kwa kibanda niko nanyoa.
Unanyoa. Alafu walivyomkamata baba, baba alikuona tena?
Akaniona tena.
Kwa hiyo walimpiga kwanza au walimwekea nani kuni na
Akumpiga. Walimwekea kuni na nani na nyasi na wakamwekea na nani na petroli na kibiriti.
Alafu ikawaje?
Wakaungua, akafuatia mchungaji.
Na huyo mchungaji wakamuunguza pia?
Alikuwa akitoka kufundisha anaenda kuiba.
Eh.
Akitoka kufundisha anaenda kuiba.
Mhm.
Siku wakamkamata, akarukia kwenye maji, wakamtafuta wakampata. Wakaenda kumchoma. Wakaweka petroli na nyasi na kuni.
Mhm. Mhm. Siku hiyo hiyo ambayo eh.
Wakimchoma anaibuka tena kwa mzima.
Alafu
Alikuwa amevaa ilizi ya mganga.
ehe.
Tena wakamchoma, wanakuja kumwangalia akakuta ilizi mbili.
Mhm.
Moja ilikuwa begani, nyingine ilikuwa hapa.
Mhm. Mguuni. Mhm.